Analia nyuma. Namwambia mwanangu, mbona unalia? Tupo kwenye maombi. Hata tukiwa tunaomboleza tuombolezi hivi, hatumlilii Bwana kwa namna hii. Ananiambia baba, mwanao amefariki. Mwanangu yupi? Ananiambia Neema. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Nikamwambia inawezekanaje anakufa hata hajaniambia? Leo takiwa ukifa uniambie baba, mimi nakufa. Sasa hajaniambia. Nikamjibu hivyo, anawezaje kufa wakati hajaniambia? Akasema hajakwambia, hey, inatakiwa aniambie ndio afe. Labda na salamu nimpe apeleke huko. Sasa ameondoka hata hajaniambia ya. Haiwezekaniki. Kipindi hicho wanamtoa kule theater wampeleke mochwari. Na taratibu zote zimeshaendelea. Sasa sisi tukaanza kuomba. Cha ajabu, malaika wa ufufuo si wakoje? Sijajua jambo hili likifanywa na wanadamu, kwenye tafsiri ya kibinadamu inaitwa wizi. Kwenye tafsiri ya kimungu inaitwa kazi ya Mungu. Wanachukua mwili wanaopeleka mochwari kwenye kile kibaskeli, kitanda kile cha kutembea. Wanafika mochwari, wanafungua mlango wa mochwari. Malaika mmoja kaloki mlango, wanahangaika na mlango haufunguki. Wanageuka, wanakuta kile kitanda kinaondoka na maiti ipo juu. Hamna mteremko, mahali pako flat, kitanda kinaondoka. Wanakikimbilia, wanakichukua, wanakirudisha. Wakiona kiangalia kiondoki, wanahangaika na mlango, wakigeuka hakipo, wanakifata. Wakaona jambo hili si la kawaida. Neema kagoma kuingia mochwari na malaika wanaiba kitanda. Kwa sababu wanaiba, wanavizia watu wamegeuka, kitanda kinaondoka. Si wizi? Angefanya mwanadamu ungesema walikuwa anaiba maiti. Anaiba maiti. Lakini malaika tunasema kazi ya Mungu. Umeona sasa? Inaondoka. Ikabidi wahangaike. Wakawapigia wazazi wake. Wazazi huko wanaambia, jamani, huu mwili kwanza mochwari imegoma kufunguka, pili mwili unaondoka, kitanda kinaondoka, kwa tuone anayebeba kitanda, atuone anayekisukumiza. Wenyewe sasa wale watu wa Mtwara kule Kuchele, kule kwenye chama kinchanga, wakajua ni mizimu. Wakasema naomba muiambie mizimu yenu ituruhusu, mwili utaharibika, aingie. Yule mama akamwambia sisi hatuna mizimu, sisi ni Wakatoliki. Labda kama kuna padri hapo aje na maji ya baraka aombee. Yaani aombee ili aweze kuingia. Kipindi hicho ufufuo na uzima tumesema tunayafunga malango ya kuzimu, hayatampokea Neema. Kipindi hicho wao wanafanya mission apokelewe. Ni maombi mawili tofauti pale. Tukaanza piga majeshi, piga majeshi, piga. Nasema hatoingia. Si hatujui kama, yani sisi hatupewi taarifa ya kule, tuliambiwa tu kafa na msiba uko cheo unaendelea. Sisi tunaanza maombi, tunafunga milango yote isimpokee. Kumbe mlango wa mochwari mmoja wapo usimpokee. Umefungwa. Tunaita roho yake irudi kwenye mwili na aje Neema. Malaika asi anaitwa, ngoja sasa nichukue kwanza mwili afu nikarudishe roho. Malaika anaiba anaondoka nao. Akaitwa sister na padri akaenda pale. Kufika pale wakaanza kuombea ile sala ya kumruhusu aingie. Wakamwagia na maji. Sasa na wao kipindi wanaombea na mlango, wanasema hapa kuna nguvu za giza pale. Wanaombea na ule, wanaona inaondoka. Wakiangalia pale hakuna mteremko, wanarudisha. Wanakuombelea pale pale mlangoni. Baadaye.